Ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI na wadau wa chanjo imeandaa kampeni ya kitaifa ya kutoa chanjo ya surua rubela kwa watoto wenye umri wa miezi 9 hadi miezi 59 ambayo ni sawa na miezi 9 hadi miaka 4 na miezi 11, na chanjo ya polio ya sindano kwa watoto wenye umri wa miezi 18 hadi 42 au mwaka mmoja na nusu hadi miaka 3.5.
Zoezi la polio ambalo linazungumzwa hapa litakwenda kwa watoto wapatao 213. Mkuu wa wilaya, wewe zoezi la kwako hapa tunalolizungumza hapa, surua rubela hapa ni watoto wapatao 35,000, na wa polio waliokuwa hapa ambao watachanjwa ni watoto wapatao 20,000 ndio watapata jambo hili. Unaweza kuona idadi hii ni idadi kubwa ambayo kama hatujajipanga vizuri tutapata matatizo. Tunachozungumza hapa, chukua chanjo kwa mfano, ukichukua tetanus, Baba Askofu, ukichukua tetanus katika matukio 7 ya tetanus, kama hawajapata chanjo, ndio maana mtoto akikata mguu hivi unamkimbiza haraka sana akapata hiyo chanjo. Katika matukio 7, mkuu wa wilaya, ni tukio moja tu atasalimika, 6 wataondoka. Nataka nitoe hizo takwimu ili watu waweze kujua kwamba ni kwa nini serikali inachukua hatua hizi zinazochukua. Katika tetanus, anajua Dr. Komba, unafahamu ninachozungumza. Wakienda pale, tumechukua watoto 7 wamekwenda pale, wamejikata mguu. Wakaenda pale hawajapata hiyo chanjo hiyo. Kama wakienda scot free 7, mmoja tu ndiye atakayepona. Kimahesabu wanaweza kuondoka wote, lakini kimahesabu. Na hao wanaozungumzwa hapa, ikishatokea kwamba hakupata hiyo chanjo, akienda kule mbele anapata matatizo makubwa sana. Wakati mwingine anapofuka, anapata matatizo haya na pneumonia na nini, yani anaandamwa kwa sababu kosa limefanyika hapa. Ndicho kinachozungumzwa. Inapokuja kwenye issue ya kufanya chanjo, hatubagui, tunakwenda kwenye public private partnership. Cha kwanza, chanjo hii inapotoka itatolewa bure. District Commissioner uko hapo. Mimi nawafahamu watu wetu hapo. Watakwenda tu watatengeneza mazingira huko, alafu baadaye tutaambia kuna wakina mama wamepeleka watoto, alafu tukasikia wamelipishwa. I say itakuwa sokomoko sukumuna. Hapa nataka niwaambie. Tuelewane kabisa hapa, hao wote ni kuchota na sukuma ndani wote wote. Sasa baba askofu, mimi simaanishi wewe. Wala shehe simaanishi wewe. Mzee Chungura sisemi. Lakini hiyo kumba kumba ikipita huko, msije kwanza jamani ni swali ni mtume ndio ama amwache mtume akae wala usimchokoze. Na hii chanjo hii kama nilivyosema inakwenda mpaka private, inakwenda kule. Na huko ndiko tutapata matatizo. Dokta mwambie vizuri, mueleze vizuri, mueleze baba askofu. Baba askofu sio wewe. Mimi namaanisha watu wako. Shehe sio wewe, namaanisha watu wako. Kama kuna utaratibu wa kulipia hapo, ujue kwamba utaingia kwenye matatizo makubwa na serikali. Tusije tukafika kwenye vituo tukasikia mama kapeleka mtoto au kapeleka watoto, alafu tukaambiwa kwamba wametozwa hela. Hizi chanjo zote natangaza hapa, zote tulizosema hapa zinatolewa bila kutozwa malipo ya aina yoyote. Mwenye masikio ya kusikia na asikie. Anayetaka kufanya jaribio aendelee. Mimi napiga bangili na sukuma ndani, anamwacha hapo. Watendaji wote, mimi nasema jambo hili kwa maoni yetu kama mkoa ni kipaumbele namba 1. Vinginevyo tutapoteza watoto, vinginevyo tutapata haya matatizo yaliyoelezwa hapo. Kwa hiyo mtendaji wa kata, mimi nikija hapa baada ya siku 7, mimi nitataka kupata orodha ya watoto waliopata chanjo, maoteo yalikuwa kiasi gani. Sio unakuja na unaniambia huenda, nadhani, ni nafikiri. Huyo mimi hapo, hiyo ni halali yangu. Mimi namsimamisha tu hapo hapo. Hapo hapo namsimamisha. Namwambia wewe unisaidii kitu. Kwa hiyo niseme hapo, Baba Askofu, haya maneno hapo, sauti hii ni msisitizo tu, usije ukafikiri nimewaita hapa kuwagombeza. Mimi sina ubavu huo. Wewe ni mpako mafuta na wenzako wote mliobaki Chungura, yeye ni mpako mafuta. Je, wewe ni mpako mafuta. Lakini mimi nawafahamu watu wangu hawa. Ukiwaambia kitu hawasikii, hawajui kipaumbele, anajiendea tu hivi hivi. Alafu baadaye unasikia watoto wanakufa, unashangaa inatoka wapi.
Hii habari ya polio inazungumzwa hapa. Nenda kasome ripoti ya World Health Organization huu, shirika la afya duniani. Tanzania imepongezwa kwamba ilikuwa ya kwanza katika Afrika humu, hizi nchi changa hizi tumeondokana na tatizo la polio. Sasa kidogo kidogo tunaanza kusikia habari inazungumzwa ya polio. Unajiuliza polio inatoka wapi tena Tanzania? Na hiyo habari tulishavuka. Sisi tulishafuzu. Sasa hivi tuko chuo kikuu. Hapa panaitwa Toronto. Alafu tena tunasikia habari ya polio. Toronto kunakuwa na polio.